Kula tunaizungumzia Vingunguti ilivyokuwa, ilivyo sasa na inapoelekea Rais Samia anapoipeleka. Sisi tuko sasa, ndugu zangu, sote tunajua hali ya machinjio yetu namna ilivyokuwa, sote tunajua. Ilifikia mahala huwezi kula nyama ambayo inatoka machinjioni pale, lakini juzi tu Rais Samia aliingiza bilioni ngapi? 2. Na mkandarasi ametuhakikishia ndani ya wiki 2 zijazo atakuwa ameshakamilisha cold room zisizopungua 7. Maana ya cold room ni sawasawa na ile muchwa iliyohifadhia maiti. Kwa hiyo cold room kwa mifugo yetu ni mafriza ambayo yanahifadhi nyama kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi. Ndugu zangu, tumuombeni sana dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi Bona Kamoli na mimi kama diwani. Nini tunaenda kukifanya Vingunguti? Tulipotoka machinjio ilikuwa chafu, si ndio? Tunapokwenda machinjio sasa ni nzuri, ina AC ndani. Zikishakamilika cold room hizi mbili, maana yake sasa tutakuwa na uhalali wa kupewa kibali cha halali, kibali ambacho kitatufanya sisi au kitawafanya wafanyabiashara wetu waweze kusafirisha nyama nje ya nchi. Wataongeza mapato yao, lakini uchumi wa Vingunguti utaimarika. Na katika hilo maajabu ambayo anaenda kuyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari ameshaliingizia jiji la Dar es Salaam bilioni 1 na milioni 500. Tunaenda kujenga machinjio ya pili. Sio, mnanielewa mama zangu hapa? Yaani nikizungumzia machinjio manake ndio uchumi wa Vingunguti. Nyote nyinyi mnakumbuka kipindi kile TFDA inafunga machinjio kutokana na uchafu, ilifikia mahala hali za mtaani zilikuwa ni nzito. Baa zilikuwa hazina watu. Majumbani kodi za nyumba zilikuwa ni shida. Lakini vitumbua vikawa haviuziki. Kwa nini? Machinjio kwetu sisi ni kama mgodi wa dhahabu kwa wenzetu wa Arusha. Kwa Rais Samia kwenye ile machinjio ya zamani anaenda kujenga machinjio ya pili. Hii machinjio kazi yake kubwa itawachukua hawa wafanyabiashara wa ndani wa loko ambao wapo hivi sasa wanatumia ile machinjio ya kisasa. Hawa watahamia kwenye hii ya pili. Ile mpya itabaki kwa ajili ya kusafirisha nyama nje ya nchi. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mmeelewa vizuri sio mama zangu tunavyozungumza? Yaani tulipotoka, tulipo, wapi tunaelekea na Vingunguti yetu. La pili, kwenye machinjio juzi wakati niko Dubai nimepigwa tena simu. Meli imeshapakia mashine zenye thamani ya takriban milioni 440. Dr. Samia ametoa fedha hizi. Tunaenda kujenga kiwanda cha mbolea pale machinjioni. Hivi sasa mbolea yetu huwa tunaitupa kule nyuma dampo kule, au inachukuliwa, hakuna sehemu ya kwenda. Kwa hiyo pale tunaenda kujenga kiwanda kidogo cha mbolea. Faida itakayopatikana ni kwamba mbolea ile itakuwa na soko la kwenda kuuza nje ya nchi na ndani. Lakini vile vile kiwanda kile kitakuja kutengeneza ajira kwa vijana wetu wa Vingunguti. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndio maana tunapokuja kwenu tunaposema Dr. Samia mitano tena, maana yake yajayo yanafurahisha ndani ya kata ya Vingunguti. Faida itakayopatikana kukamilika mtambo huu wa kuchakata mbolea, wageni watakuwa wengi. Wageni watakapokuwa wengi, manake wataleta fedha za kigeni, uchumi utaimarika, nyumba zitapanda thamani. Ndio maana nikaomba ndugu zanguni, itakapofika Oktoba 29 tuache kupika vitumbua, tuache maandazi yetu, tuache chapati, tuache makongoro, tuazime muda lisali moja tu. Amka mapema, panga foleni, tiki kwa wagombea wa CCM. Rais Dr. Samia, mbunge Bona Kamoli, diwani nipo hapa mjukuu wenu. Alafu tuachieni kazi ya maendeleo.
Kina mama mtapanda thamani, nakwambieni kabisa. Yaani itafikia mahala wewe mwanamke kujitaja kama mimi natoka Vingunguti itakuwa ni fahari kubwa sana. Zamani kina mgeni wote pale, saizi tukazeeka wewe mama. Ilikuwa ukiwataja wanawake wa Ilala ndio unawataja wale. Lakini leo sasa Ilala haitajiki, inatajika wapi? Vingunguti. Ni mji ambao Rais Samia amedhamiria kuukuza kwa kasi sana. Kwa hiyo nikasema niyazungumze haya ili muweze kujua umuhimu wa kuichagua Chama cha Mapinduzi na zaidi sana Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi ambao unaunganisha vyama vyote, na sisi Chama cha Mapinduzi tayari tulishafanya uteuzi wa wagombea wetu, ambapo kwa nafasi ya urais tuna mgombea wetu wa kiti cha urais ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa nafasi ya ubunge tunaye ndugu yetu Bonnah Kamoli. Kwa nafasi ya udiwani tunaye mwanangu pale Kumbi la Moto, chezea huyo Kumbi la Moto. CCM oye! Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimewaletea wanachama safi, wanachama bora, wanachama ambao nyinyi wananchi wa kata hii hakikisheni kwamba mnawapigia kura. Mnapiga kura ya ndio tarehe 29 ya mwezi wa 10. Ndugu zangu, naomba nimzungumzie mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, alikuwa ni rais, lakini nafasi ya urais ile ilikuwa ni kutokana na nafasi aliyoipata kutokana na mwenzetu aliyefariki atangulia mbele za haki, ndugu yetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndipo mheshimiwa rais wetu wa sasa aliingia kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sasa sisi safari hii Chama cha Mapinduzi, niwaambie wanawake wenzangu, Chama cha Mapinduzi kimetuheshimisha. Kimetuheshimisha sisi wanawake kwa kukubali kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM. Kwa hiyo sisi tunajivunia, tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Sisi wanawake, piga kelele na makofi kwa nguvu. Na si kwamba tu CCM imesema basi tuwapeni tu wanawake, hapana. Kimemuona jinsi alivyofanya kazi ndani ya kipindi cha miaka 4. Hakuna ambaye hajaona kazi alizofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi cha miaka 4. Katibu mzuri ili kusudi wapate wale wanawake waliokusudiwa, wapate wale vijana waliokusudiwa, wapate wale wenye ulemavu waliokusudiwa. Utaratibu umekamilika, na kwenye hii ilani mpya ndani ya siku 100 za Dr. Samia Suluhu Hassan amesema atatoa bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha wanawake na watu wenye ulemavu na vijana. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Utaratibu mzuri wa ukopeshaji kwa wanawake tayari umewekwa vizuri, lakini ule wa 10% tayari uko benki CRDB na NMB. Uongo kweli, Kumbi la Moto? Kazi yenu ni kuandaa vikundi. Viongozi wenu hawa wa mtaa pamoja na mheshimiwa diwani, yeye anafanya kazi ya kuwasaidia namna ya kuratibu na hatimaye inapelekwa huko, mnapata mikopo. CCM oye! Lengo la serikali na lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanajiinua kiuchumi. CCM oye! Akina mama oye! Akina baba oye! Vijana oye! Ndugu zangu, swala zima la afya, hapa mnakwenda kujengewa kituo cha afya. Mnakwenda kujengewa kituo cha afya. Ilani ya chama chetu imeelekeza, imesema kila kata ni lazima kujengwa kituo cha afya. Hapa mnakwenda kujengewa kituo cha afya, kimo kwenye ilani ya 25-30. Kumbi la Moto akishachaguliwa tu hapa anakwenda kusimamia mpango ule wa kujenga kituo cha afya hapa. CCM oye! Lengo la serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Pamoja na kwamba Jengewa kituo hapa, lakini serikali imeshafanya kazi kubwa, imeboresha mahospitali. Ukienda Muhimbili kumeboreshwa mahospitali ya wilaya. Sasa mkijengewa kituo cha afya hapa, vinawekwa na vifaa tiba vyote, ili msipate tabu ya kwenda sasa kule Muhimbili. Ukienda Muhimbili umeenda kwa rufaa,